Niambie.
Happy birthday.
Happy believe.
Happy birthday.
Birthday ni Thursday, sema.
Sasa huyu Lady Jacqueline Mazebia like amekuja hapa kusema Okaro alitoa mimba yako.
Fanya.
Ati Okaro alitoa mimba yako.
Msabe unumia weche ana ul giwel wenye bana. Kama mimba ilitolewa mimi sijui, sikuambiwa kama mimba ilikuwa. Nilikwambia hivyo.
Guy, watu wamekuja mpaka na evidence Okaro alitoa mimba yako. Are you aware?
Eh, mimi sina habari.
Guy. Ndio nilikuwa nakukulikiliza anasema
Yeye ameambiwa na nani?
Lady Jacqueline ndiye amekuja hapa kwa live yangu kuniambia hiyo punde.
Kwani si juzi nilikuwa Amerika, nilienda mpaka kwa clinic penye huyo mtoto alitolewa, ati niliambiwa na nani?
Eh, wacha niulize
Huyu Malisafi huyu Bigdaddy sijui shida yake wanga nini. Hiyo kichwa yake ni kubwa lakini haina akili. Kichwa empty.
Aya, sawa. Lady Jacqueline, hii story ishe.
Hakuna Malisafi, kwa nini unamprotect? Kwa nini una protect Big Daddy?
Sasa kama uko na evidence alitoa uko na evidence Okaro alitoa eh?
Kwa nini una protect Big Daddy?
Kama mimba ilitolewa inahusu nini? How does it concern Lady J kama mimba ilitolewa? How is her business whether that pregnancy ilitolewa or not?
It is It is my business, Bigdaddy, kwa sababu wewe uko na mdomo kubwa.
How, you know, no, Lady J, I'm not even arguing with you today.
What?
How is the business kama mtu ametoa mimba? How inakuconcern aje?
Bigdaddy, juzi ulikaa kwa live unani address all day.
Pregnancy, pregnancy in America watu wanapatiwaga option.
Wewe Bigdaddy, wewe na kichwa yako kubwa.
Unasikia Lady J, hapa America kama mama ako na mimba anapewa option if you want to keep the baby or not.
Eh.
It's allowed in America. So I don't think that is something that I need to discuss hata kama ilitolewa, which I don't know.
So, okay, Big Daddy.
Eh, eh, yeah, that is admission. Malisafi, umesikia hiyo?
Okay.
That is admission.
So Bigdaddy, wewe hauka aware Okaro alitoa mimba yako.
I don't hakuna
Ako aware, anajua, ako aware.
Aya, sawa Bigdaddy, wewe enjoy your birthday.
Ah.
Lakini Bigdaddy nikuulize. Hello. Amekata.
No, ungemwambia ile story ya bibi yake anaonya watu kule. Bibi yake ana address Okaro kule.
Nilikuwa nataka kumweleza lakini anaweza kata. Lakini sasa Lady Jacqueline, uko na evidence Okaro alitoa mimba kweli?
Yeah. Niko na evidence. It's not a joke. You think I can say something like that kama ni jokes?
Na kwa nini siku hizi watu wanatoa mimba?
Yeah.
Hapa nani pia nilisikia akitukana alitoa mimba. Anaitwaga Nyox.
Nyox pia mimi Malisafi mimi ya watu wengine.
Hebu acha nipigie. Hebu hebu wacha nipigie Okaro.
Mimi hii TikTok na kanyaga watu wawili, na kanyaga Bigdaddy na kanyaga Punyi.
Ngoja. Hebu acha niulize Okaro.
Nyox mimi sijui Nyox ni gari ya kwenda wapi?
Wacha niulize Okaro.
Ah, hebu muulize, wacha ni mute.
Sijui kama ako online.
Oh, sorry.
Sijui kama yuko online.
Finally, chukua hiyo comment yako uingiza ndani ya mkundu. Thank you very much.
Okaro apokei simu.